Shika bwana kibonge mayele.
Mkono wa dhahabu.
Naam.
Kwa hiyo huu ndugu yangu ndio umeniambia nautia kwenye maji ndani ya dakika 30.
Utauchukua utaubambika ndani ya maji ndani ya dakika 30. Baada ya hapo utayanywa hayo maji. Then utakaa ndani ya dakika 10 mpaka 15 ili uliendee lile tendo ambalo ulilokusudia.
Mimi nimekuelewa mkono wa dhahabu.
Ndio.
Kikubwa tu mimi sitaki nidhalilike.
Ndio.
Nataka kujua huu una uwezo wa kunisaidia ndugu yangu, kwa sababu yule mtoto ameshakula pesa zangu nyingi sana. Nishatuma miamala mingi sana. Kwa hiyo sitaki kudhalilika katika hili swala ndugu yangu. Kwa hiyo nakuamini na nakuheshimu. Una uwezo wa kunisaidia huu mti?
Kuhusu kudhalilika usijali. Ila tu kwa sababu ulianza kulalamika lalamika sana, ila una sijui nini sijui nini na 50,000 tu sijui nini. Lakini kama ungekuwa na fedha na kitu hichi hapa kutoka Denmark.
Yaani hii nayo ni ya nini nayo?
Huu mti unaitwa mkali ya nyuma. Huu mti umetoka Denmark.
Huu nayo ni zaidi ya huu?
Hii ni zaidi ya hiyo, na hii inaenda kumaliza kabisa tatizo lako. Lakini kijiko kimoja ni 300,000.
Wewe. Kwa sababu pesa sina mkono wa dhahabu, mimi naomba kwanza nikaanze na huu. Nikishamaliza nitakuja kuchukua hicho kikubwa. Na hili swala mimi sitaki niliache hivi hivi yule mwanamke kwanza. Kabla ya kula hela zangu nasikia kwa hela ipo. Kwa hiyo najitengenezea mazingira mimi mwenyewe ya kuishi vizuri baadaye. Umeelewa ndugu yangu mkono wa dhahabu?
Basi hilo swala limeisha.
Mimi yameisha hayo.
Ila huu ngoja nirudishe. Wewe utawaambia, utawapa salamu zangu. Mimi ndo mkono wa dhahabu, sauti ya mamlaka.
Vipi, umeme umekatika nini? Au joto limezidi?
Mbona chochea kama chizi kwa najaraji?
Unajua mpenzi wangu mimi sitaki uwe katika hali hiyo. Kwa hiyo nikikukuta umekaa vibaya vibaya tu lazima nikuweke katika hali nzuri. Si unajua ninavyokupenda chimami wangu.
Ndio nini kuniweka muda wote humu ndani? Lisaa lizima mpaka nimeondoke nikia hapa sebuleni.
Kwa hilo mpenzi wangu kwanza naomba unisamehe. Lakini mimi nilienda kwenye kibarua changu. Unajua vijana wa sasa hivi wanakuwa wana tamaa sana. Kwa hiyo inapofanyika kazi pale pale uchukue maokoto yako. Ukidevela tu nimekula. Nimekula, atakwambia sio mama kaumwa, sio mama kaenda chooni, mara sio mtopokelebe. Yaani vitu vieleweki eleweki, kwa hiyo usikasirike basi jamani. Chimami wewe.
Hakuna TV.
TV. TV hiyo inawaka bado wewe hujaja kuiwasha, si pale chini pale. Sasa nikwambie kitu bebi wangu. Hapa tuingie ndani. Sawa.
Shoga yangu, inaonekana shule ilikuwa ndogo maana sio uchovu huo.
Kwa uchovu gani? Mwanaume wenyewe anaonekana gentleman, lakini ndani kimoja tu chali.
Usiniambie shoga yangu.
Nimemwacha huko amelala, yani anakoroma, na jua kali hili.
Yule ana haya.
Yani najuta kwani hata niligombana na Joni wangu, maana kidogo yule yeye ndo ananipaga hata appetite hata ya kwenda kuoga maji na kunywa maji,
Yaani wewe shoga yangu, yani hata usiseme. Yaani wanaume wote asilimia kubwa wanaume, yani ndo wako hivyo hivyo, wala chips.
lakini sio kwa Joni wangu. Yaani Joni, yaani hapa nilipotoka huko, yaani ni bado nina hamu zangu. Najua ningepitia kwa Joni wangu, yaani kidogo angenikonga moyo wangu.
Shoga yangu kweli hiyo hatari shoga yangu, amekukuta.
Shoga yangu tufanyeje? Na hapa nilipo ndio kama unavyoniona, zimenijaa to.
Sasa kwa hiyo shoga yangu.
Hapa naenda nyumbani, then baadaye tutaonana.
Basi sawa shoga yangu, ngoja nikamalizie huyo mtu wangu ninayemsuka huko. Tutaongea baba.
Haya, poa.
Sasa Tausi, mimi natoka naelekea ofisini kwangu. Na alafu usije ukatoka nje ya maeneo haya. Unajua leo kuna mgeni anakuja.
Mgeni?
Eh.
Mgeni yupi tena?
Kakaako.
Ah, Kashugu.
Eh, huyo huyo. Kasema akitoka kule kwa mama yako atapitia hapa kuja kutusalimia.
Ah, sawa, namsubiri.
Aya, na alafu usije ukakosa kupika chakula. Upike chakula kizuri.
Mama mdogo naye, kwani mama mimi sipikagi humu ndani?
Eh, ndio nakwambia usije ukafanya mauzauza hapo.
Mama mdogo anapenda kuongea huyu.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Nashukuru mwanangu kwa kukuona.
Na mimi pia nashukuru kwa kufika nyumbani kwa mara ya kwanza.
Ndiyo. Tausi, huyu ndo kakako Shugu.
Abe mama. Sawa, nashukuru kwa kumfahamu.
Na Shugu huyu ndo dada yako Tausi. Mwanangu Tausi, huyu ni kakaako. Kakaako huyu babake amefariki nikiwa ameniacha na mimba miezi 8. Baada ya kuniacha ikabidi nilipojifungua huyu mtoto wakaja wenyewe wakamchukua. Wakaenda naye Tanga. Baada ya kupotezana naye ndo nakuja tena kumuona leo hii na midevu kama hiyo. Mwanangu amekuwa libaba libaba libaba. Hata ningekutana naye njiani sidhani hata kama ningemjua.
Mama, mimi nashukuru sana. Nimefurahi kupata nafasi leo kufika nyumbani kwetu kwa mara ya kwanza.
Ndiyo.
Nilikuwa na kiu sana kufika nyumbani.
Sawa.
Lakini leo nimefika nyumbani, kuzuri sana. Kuna tunavionaga sana msikitini lakini kama hivi gypsum.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kufika nyumbani kwa mara ya kwanza. Na pia nafurahi na nasikia faraja kukutana na ndugu zangu. Tausi nilikuwa naongea naye kila siku kwenye simu. Lakini leo nimemuona, tunaonana hivi nafurahi sana kusikia.
Sawa. Hata mimi nashukuru pia mama yenu. Mwanangu Tausi, huyu kaka yako naomba mshikamane. Lenu liwe hili moja.
Sawa mama.
La kaka yako liwe la kwako, la kwako liwe la kaka yako.
Ah, nashukuru sana mama kwa kunitambulisha ndugu yangu.
Ndiyo.
Maana nilikuwa sijui kama kakaangu nitakuja kumuona hata siku moja. Naongea naye tu kwenye simu kila siku. Lakini leo nimemuona, nimefurahi. Hata marafiki zangu na mimi wakija wakimuona kakaangu, watajua kwamba na mimi nina kaka mzuri kama hivi, handsome boy. Nimefurahi.
Hai, Tausi. Chukua basi vitu vyake vya mgeni kamwekee ndani, tuandae mambo mengine.
Mimi nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Usije ukapinduka ngili tu hapo kula ulipotoka kule.
Jamani, mwanangu ametoka Tanga, lazima asikie kiu.
Samia, unajua kuna kitu kinanichanganya sana, hususan katika swala zima la mahusiano yangu mimi na Tausi. Unajua chimami wangu simuelewi. Yaani siku mbili hizi kabadilika kabadilika. Nampigia simu zangu hanipokelei. Sasa mimi nashindwa kuelewa shida ni nini? Nimekosea wapi? Na hata kama nimemkosea, Angetakiwa niambie, si katika haya anaonifanyia mimi ananikwaza. Mimi najifikiria vibaya, nahisi vibaya. Yaani nimemkosea wapi mimi Tausi? Chimami wangu jinsi ninavyompenda na maisha anaonifanyia ni vitu viwili tofauti. Hebu shemeji nisaidie katika hili, nafanyaje mimi?
Basi shemeji yangu hata usiwe na shaka. Maana hapa simu yangu tu imezima chaji. Ningempigia sasa hivi nikaongea naye. Kwa hiyo mimi nitaongea naye afu yote ataisha. Wewe usiwe na shaka kabisa shemeji yangu.
Mimi naomba Samia unifanyie kazi hili swala.
Yote ataisha.
Ulifanyie kazi vizuri kwa sababu naumia, ukicheke nampenda sana. Yaani ni mtu ambaye thamani yake katika moyo wangu au umuhimu wake katika moyo wangu ni mkubwa. Kwa hiyo sitaki nitafute mwanamke mwingine zaidi yake yeye kwa sababu nimempenda kutoka moyoni. Kitendo ambacho utakifanya kumfikishia taarifa Tausi, basi mimi kuna zawadi nitakupa. Na sasa hivi sitaki nikuache hivi hivi. Ngoja nikupe hata angalau hela ya soda ili kazi isiwe na ugumu.
Usijali shemeji yangu.
Unasikia sasa? Samia, hii utakunywa soda.
Asante shemeji yangu.
Alafu hii utampa Chimami.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante, habari?
Njema.
Samani, nilikuwa namuulizia Chimami, yupo?
Chimami.
Tausi.
Dada Tausi. Yuko nyuma anaongea na simu.
Basi sawa, asante.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Basi ndio hivyo. Waambie watoto hao walipe madeni jamani, hapana.
Shoga yangu, sio kujificha huko.
Karibu.
Asante.
Karibu shoga yangu, karibu kaa.
Asante.
Nimekaa huku naongea na simu, si unajua tena.
Wewe naye wewe. Basi umbea huo. Shoga yangu sio kwa kujifichia huko, au simu za magendo hizo unazoongea naye.
Hamna shoga yangu. Madeni yangu tu mwenyewe kuna yakumbushia nilipe basi najua tena vikopo wagumu.
Shoga yangu kuna kaka kanifungulia mlango hapo, mashallah, mzuri hatari.
Kaka yangu, shoga yangu.
Kuna kaka mzuri hivi na utuambie siku zote hizi.
Shoga yangu, mimi mwenyewe unanionaje? Mimi mwenyewe mzuri. Kwetu shoga yangu udongo wa maka bibi we. Ai.
Basi sawa shoga yangu, sijai na hayo.
Nini tena?
Hiyo shoga yangu nimekutana na kibonge mayai kanipa mzigo wako huo. Mwenyewe kanipa na hela ya soda akajitetea pale vya kujitetea.
Mwanaume wa hovyo yule baba. Lakini atajua mwenyewe. Kwa kuwa kinachokuwa nakitaka, kinachokua nakifuata kwake. Atajua mwenyewe.
Wewe tena.
Kesho yangu sasa hivi unapendeza, tuache unafiki.
Wewe tena mambo ya G-Pack outfits ya. Sina baya mtoto wako.
Ehe, vipi mwanangu? Unaonaje mazingira ya Dar?
Mazingira Dar ni mazuri sana mdogo. Hayana tofauti sana na Tanga. Labda changamoto kubwa tu ni mvua.
Kule kuna mvua nyingi?
Tanga kuna mvua sana. Maradi yanapiga vibaya sana.
We. Ningekuwa mimi ningekuwa nazimia kwanza afu nainuka. Maana naogopa. Basi sawa mwanangu, hamna shida. Ukiwa unahitaji kitu chochote wewe niambie.
Nashukuru sana mdogo. Ila binafsi nimejisikia baridi sana kwamba mama tutakuwa naye hapa nyumbani. Nitamani hata tukae naye hata wiki, wiki mbili. Sasa kidogo nimejisikia baridi sana.
Si unajua mama yako tena kule nyumbani kwake kuko nani?
Mamdogo, mimi ndo naenda sokoni hivyo.
Aya, nahisi unajua kila kitu cha kuchukua eh?
Ndio.
Na uende kwa mzee Wambo. Maana yeye ndo anajaza vitu. Ukienda sehemu nyingine huko, unaenda kama umepata unaenda kuomba.
Dada Tausi, samahani, nilikuwa naomba nikuagize simu yangu pale bondeni ambapo jana ulikuwa umenipeleka kwa yule fundi.
Be.
Sasa nilikuwa naomba uniletee.
Ah, sawa nitaipitia sija.
Sawa.
Zingatia maelekezo dada.